Karibu kwenye ARASKIES on the Planet, ikiwa ni episode ya 14, na leo tuna habari pekee kuhusiana na mmoja kati ya wasanii anaitwa Nady. Huyu ni msanii nguli barani Afrika na ana kipaji cha kipekee. Mimi nikuripotia matangazo haya moja kwa moja kutoka ARASKIES Planet. Nitakuwa nikizungumza naye matangazo haya ya moja kwa moja kupitia ARASKIES Planet na huko aliko ulimwenguni, na atatuambia kuhusiana na kipaji chake hichi cha kipekee na namna ambavyo anaweza kwenda na milindimo ya kisasa kutoka barani Afrika, na anatamba na wimbo wake maarufu unaitwa Mami Lo. Atatuelezea kuhusiana na safari kidogo, lakini Nady, hebu tuambie kuhusiana na wale ambao hawakufahamu barani huko Afrika waweze kufahamu Nady ni nani. Nady alianza shughuli zake za kazi hii ya kisanaa, maana hafanyi mziki tu, anafanya shughuli nyingi. Nady, unaweza kutuambia kuhusiana na hilo?
Yes, naitwa Nady, Nadyboy, ni mwanasanaa wa sanaa mbalimbali, sanaa ya maigizo, vichekesho pamoja na muziki. Lakini shughuli yangu kubwa sana na shughuli ya sanaa iliyonipa maarufu zaidi ni muziki ambao nimeanza mwaka 2019.
Nady, umekuwa ni msanii ambaye unafanya vizuri kwenye kazi yako ya sanaa. Tuambie kuhusiana na kazi hii ya sanaa, ina nafasi gani kwenye maisha yako kiujumla?
Kupitia kipaji changu natamani sana niache alama ambayo itadumu vizazi na vizazi vyote ambavyo vitakuja. Kufanya kazi nzuri, pia kuiwakilisha na kuitangaza Tanzania vizuri kabisa kupitia kipaji changu hichi cha uimbaji na vipaji vingine ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia.
Nady, tunataka tufahamu kwa nini umeamua kujiita Nady, usingeamua kujiita majina mengine. Nini hasa uliona upekee wa kujiita jina lako Nady kwenye sanaa hii ya muziki?
Sababu kubwa ya kujiita Nady ni kuwa ni jina ambalo la kitofauti, hakuna mtu mwingine anayeitwa Nady, mwanamuziki au mwanasanaa yoyote, alafu ni jina ambalo jepesi sana mtu kulishika. Kwa hiyo nikaona ni heri niwe na jina ambalo fupi, zuri na mtu atalishika vizuri. Na jina la Nady tumelitoa au tumelinyambua nyambua kutoka kwenye jina Leonard, ndio ikazaliwa Nady. Yeah.
Nady, unaonekana unapangilia vizuri mavazi yako. Nini hasa unazingatia kwenye muonekano wako wa mavazi na namna ambavyo unavaa kuendana na staili za kisasa?
Kwenye masuala ya mavazi, mimi napenda sana kwenda na wakati au muda ambao tupo, nguo ambazo zina trend, style, mimi nazingatia sana. Siwezi nikavaa nguo ambayo imepita na wakati. Kama unavyoona ni nguo ambazo hata Migos wanavaa, kina Real Baby wanavaa. Kwa hiyo wanapenda sana kujua kitofauti na kwenda na wakati zaidi. Can you see?
Nady, nataka tufahamu malengo yako ya sanaa barani Afrika, unatamani yawafikie watu wa aina gani? Hilo tu tulitaka tufahamu.
Malengo yangu katika bara letu la Afrika ni kutangaza sana mziki wetu wa Bongo Flava ufike kila sehemu, kama vile Niger, South ambapo mziki wao umeweza kupenya katika nchi yetu, na mimi natamani sana mziki wetu, ladha ya Bongo Flava ifikie kila kona. Nigeria Bongo Flava ipigwe, South ipigwe, Namibia ipigwe. Hiyo ndio tamani yangu kubwa sana. Kwa hiyo nitazidisha juhudi zaidi watu waelewe, na nachanganya Bongo Flava kidogo. Ukiangalia katika staili zangu za kuimba, nachanganya Bongo Flava kidogo na staili zao ili to match na waelewe nini ambacho ninakimaanisha. Yeah.
Ningependa kufahamu kuwa je, ni nini hasa unazingatia katika sanaa yako, maana una kipaji cha ubunifu mno haswa. Je, tungependa kufahamu hasa nini hasa ambacho huwa unazingatia kwenye sanaa yako na namna ambavyo unaifanya.
Wakati nafanya kazi zangu, vitu ambavyo nazingatia ni kuangalia kitu gani ambacho kinapendwa wakati huu. Mtu anapenda, kwa mfano mtu anapenda labda mandazi, huwezi kumng'ang'ania kumuuzia chapati. Unaangalia kitu gani ambacho kinapendwa na watu, kitu gani watu wanafuatilia zaidi. Mimi hapo ndo natuliza kichwa changu, natunga kama nyimbo, naangalia saizi labda Misemo gani na trendi, aina gani ya beats zina trendi, hapo ndo nafanya kazi. Ndio maana kila kazi ambayo naachia inakuwa ni kazi nzuri. Yeah. Okay, ARASKIEZ Mail. Tuangalie kuna nini. Siku ya ni hivyo hivyo, kuhusu siku yangu ya bahati. Okay. Mara ya kwanza kukuona mama, moyo wangu kwako ulizama, nifanye nini niwe nawe kimwana, akili yangu wendo naichanganya mama we. Oh mama, nasema uzuri wako baby ndo balaa, ukinipenda kya Mungu sitokwacha, na kwako nimefika ulingoni nimenasa, nifanye nini ili niwe na wewe dada? Oh mama, hii bahati mama, nakupenda mama, hii bahati dada, nakupenda dada.
Kupitia ARASKIEZ on the Planet episode ya 14 tulikuwa na Nady, miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri kwenye mziki wa mainstream barani Afrika. Nazungumzia miondoko ya Afro Pop. Alikuwa akitueleza kuhusiana na safari yake ya mziki, lini alianza. Mimi ni ARASKIEZ Gold Skies nikikuaga tu kwa heri na asante kwa sasa. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyoonyeshwa hapa kupitia Flashmex TV Beyond Human Interest.